Siku chache zilizopita msanii wa muziki wa Bongo Fleva ANJELA aliyewahi kuwa member artist kupitia kwenye record label ya Konde Gang Music Worldwide alitangaza kuacha kufanya muziki wa Bongo Fleva na kutangaza kumtumikia Mungu. Na hii ilikuwa ni moja kati ya taarifa ambayo ilipata nafasi kwa kubwa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na wadau wengi wa muziki wa Bongo Fleva lakini hata mashabiki wa ANJELA walishtushwa na hii taarifa ambayo ANJELA aliweza kuitoa kwamba anaachana na muziki wa Bongo Fleva na kwa sasa anaenda kumtumikia Mungu. Na ANJELA taarifa hii alikuja kuiweka kwenye ukurasa wake official wa Instagram na akitangaza nia yake ya kuachana na muziki wa Bongo Fleva na kisha kuamua kumtumikia Mungu. Na kama ulipitwa na hii posti ambayo ANJELA alikuja kuiweka, na hapa nikusomee na nikukumbushe kile ambacho alikuja kukiandika kwenye posti yake. ANJELA kwenye posti alikuja kuandika bye bye Bongo Fleva, hatutaonana tena, narudi madhabahuni pa Mungu. Huo ni ujumbe mfupi ambao ANJELA alikuja kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini ukiwa na maana kubwa, lakini pia akitoa taarifa kuhusiana na kuachana na muziki wa Bongo Fleva. Na baada ya ANJELA kuweza kutoa taarifa hiyo, mashabiki wa ANJELA lakini pia hata mashabiki wa muziki wa Bongo Fleva kwa ujumla, wasanii, wadau wa muziki pamoja na watangazaji, tulijawa na maswali mengi sana ambayo yalibaki vichwani mwetu na kutamani kuweza kumsikia ANJELA akituambia sababu ni ipi ambayo iliweza kumfanya aweze kutangaza kuachana na muziki wa Bongo Fleva na kwa sasa hivi kutangaza nia yake ya kuweza kumrudia Mungu na kuendelea kumtumikia Mungu. Na hapa tumempata ANJELA na tumeongea naye kwa njia ya simu na kuna mengi sana ambayo ameweza kufunguka, na zaidi tupate nafasi ya kuweza kumsikiliza ANJELA kwa kile ambacho ameweza kukizungumza kwenye posti yake kwamba anaachana na muziki wa Bongo Fleva na kwa sasa anamtumikia Mungu.
Ni wakati sahihi. Unajua kuna wakati nilishasema kwamba nitarudi kwa Mungu kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye familia ya dini, lakini pia nishamtumikia Mungu sana tangu mdogo mpaka nakua. Kwa watu huko wamenifahamu kwenye Bongo Fleva, ni wamenifahamu tu, lakini mimi ni wa Mungu kwa kweli. Kwa hiyo nimeona nirudi kwake. Ikitokea nitafanya gospel, lakini si kwamba nimeacha Bongo Fleva alafu nifanye muziki wa gospel, hapana. Ila ikitokea basi nitafanya. Kwa familia yangu imepokea kwa sababu ni watu wa dini, lakini kwa watu wangu wa karibu kama marafiki walishtuka kuuliza maswali, lakini mimi nimeamua, mimi na Mungu wangu na roho yangu, kwa sababu siku nikija kuchapwa na Mungu nitachapwa mimi, sio wao. Yes, kwa hiyo nikaona uamuzi huu acha ni. Changamoto zipo na hazikwepeki, lakini si kwamba zimenifanya niachane na Bongo Fleva, hapana. Ila kama ni changamoto zipo, hazikwepeki, ni zipo, lakini jambo kuu, sababu kuu ambayo yani ni kubwa watu wanatakiwa kuifahamu ni kwamba mimi na moyo wangu na Mungu wangu tumeamua hivyo, iwe hivyo na si jambo lingine. Hii sababu zingine ni ndogo ndogo ambazo zipo, lakini kubwa kabisa ni wakati sahihi ambao umefika wa mimi kurudi kwake. Niliamua kushukuru watu ambao wamenisapoti 2024, na yeye pia ni mtu ambaye hata watu wameona amenisapoti kwa ukubwa. Si rahisi mtu hamna story, hamjazoeana, aje tu akupe zawadi ya gari. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa kuwa yeye amekuwa baraka kwangu pia na kwa familia yangu, kwa sababu amekuja kunipa kitu ambacho sikutegemea kukipata kwa mwaka jana kwa kweli. Kwa hiyo nimemshukuru, yes, nimeshukuru na wote walionisapoti, kwa sababu najua kabisa upande huo sasa naachana nao rasmi.